Kuhusiana na huu mchongo wa birthday bana, baada ya Diamond kuperform na mtu mzima Davido, watu wakaanza kubonga kwamba mbona kama show ya Diamond ilikuwa imekaa haijakaa poa, yani kama kinyonge, Haikuwa na vibe na vitu kama hivyo.
Haijachangamka, haikuwa haina vibe.
I'm sure that wewe umezicheck hizi show zote.
Yeah, nimezicheck show zote.
Hebu tuambie wewe show ulizionaje? Davido ameperform vipi? Kwa sababu anasema si Davido sauti zilikuwa kubwa kuliko Diamond, kwa sababu unaangalia the way ambavyo playlist ya msanii ilikuwa pamoja na the way ambavyo vibes zilikuwa na vitu kama hivyo. Yeah.
Hapo fact ni kwamba unajua Ghana ni kama ipo karibu sana na Nigeria. Ni hizo sehemu ambazo na muziki ambao unatamba pale unasumbua pale Ghana na Afrika nzima ni Afrobeat. Ingawa Ghana wana muziki wao pia, lakini Afrobeat ndio inafanya pale. Kuna msanii anaitwa King Promise. King Promise anaimba Afrobeat lakini amezaliwa Ghana. Kuna mtu anaitwa Kidi. Kidi ni anaimba Afrobeat lakini amezaliwa Ghana. Kwa hiyo ni muziki ambao upo popular sana. Kwa hiyo ndio maana alivyo perform na alipopanda stage Davido, watu wakamsikiza sana kwa sababu ndio muziki ambao wanaopenda, ambao wanausikiliza kwa muda mwingi sana Afrobeat kwa maeneo ya pale, na mashabiki wengi ndio walikuwa watu weusi sana ndio kwa maeneo ya pale. Kwa hiyo ndio maana muziki ule wa alipopanda stage Davido, watu walienda naye na motion na walivibe kwa sababu muziki wa Davido ni Afrobeat, unajua. Ana ngoma kama ana available, ana piano moja kali sana ambayo inatamba, ana ngoma na Asake.
Alipiga ngoma zake za nyuma nyuma zile If, kama unaipata, If aliperform pia.
Za nyuma nyuma If, yeah. Ngoma ambazo If ndo zilisumbua sana mpaka kina Ronaldo walikuwa wanazicheza kwenye uwanja wao kwa kina mazoezini. Sasa unakuta Diamond aliperform Jeje. Jeje ni ngoma ambayo ina asili, yani ilivyo kama ni Afrobeat. Kwa ndio maana alisema ngoja nipite
Nipite na hii Afrobeat ya kibongo kimtindo.
yeah. Sasa kupita na Tetema, labda Tetema ina pop, lakini alienda idea ya Jeje kwa sababu alijua Jeje ni watu ndio kama muziki fulani ambao unaendana na asili ya Kigana ilivyo na maisha yao. Wakisikia wanasema hii fresh. Lakini sasa ndio hivyo bahati za unajua.
Koma Sava pia mule ndani kuhusika.
Koma Sava mule ndani na akasema ngoja nipite nayo kwa sababu ngoma ambayo ilikuwa popular sana, ina vibe na nini, inafahamika pia.
Ina vibe na vitu kama hivyo, na inafahamika pia.
Lakini tusimlaumu sana sio kwa sababu sasa hivi Diamond akina sehemu tumwangalie kafanyaje. Kazingua, kazingua, kazingua. Amna, kajitahidi kafika mpaka pale. Unajua kuitwa mpaka Kuitwa Ghana na tajiri.
Kuitwa Ghana na tajiri.
Kwa tajiri na playlist zake inawezekana ngoma za Diamond anazisikiliza.